Mwenyekiti wa kamati ya maadili ya wilaya na mkuu wa wilaya ya Mtwara Dunstan Kyobya leo hii ametambulisha kamati hiyo kwa wananchi katika mahakama za mwanzo za Mtwara mjini na Mikindani na baraza la madiwani la manispaa ya Mtwara Mikindani. Akizungumza katika utambulisho huo, amesema kamati hiyo ipo kwa ajili ya kuwahudumia wananchi, lakini pia kushughulikia malalamiko ambayo yanatolewa mara baada ya usikilizwaji wa kesi kukiukwa misingi na taratibu za kimahakama.
Mikindani pamoja na mjini. Kama kuna sintofahamu ya maadili ya hakimu au afisa mtumishi wa mahakama katika mahakama za mwanzo, una wajibu wa kutoa taarifa kwa kamati hii ambayo mkuu wa wilaya ndio mwenyekiti wake. Kwa niombe kwanza mtambue kwa kamati hii, lakini cha pili muitumie kufikisha yale malalamiko kama ambavyo katibu wa kamati amezungumza kwa vizuri zaidi kimaandishi. Lakini cha tatu, mkama balozi wa sisi wote katika maeneo mbalimbali. Ndio maana wajumbe wa kamati wanatoka maeneo tofauti tofauti. Kama nilivyosema hapo awali, tunakata 56, kwa sasa tunazo 10. Lengo letu ni kwamba kila mtu kwa nafasi yake atambue kwamba milango haijafungwa. Pale ambapo unaona kwamba kuna changamoto ya uendeshaji wa shughuli za kimahakama kimaadili katika eneo lako ambapo mahakama mwanzo ipo, hata kama haiko pale, lakini unaona kwamba huyo ni afisa mahakama, basi toa taarifa kwa kamati, kwa mkuu wa wilaya, kwa mjumbe yote wa kamati. Na namba ya mkuu wa wilaya siku zote ipo wazi, na niombe waandishi wa habari muweke tu wazi kwa wananchi wote waitambue, wanaweza katumia, na mnaweza mkaibandika kwenye mahakama zote ambao matangazo kwamba ni mkuu wa wilaya, mwenyekiti wa kamati ya maadili ya wilaya ya uendeshaji wa shughuli za mahakimu na afisa mahakama, ili mwananchi yote sasa aweze kutoa taarifa, na hii taarifa ikiletwa itachunguzwa na kamati itakaa na kutoa majibu yake kutokana na ile taarifa ambazo zimewasilishwa.
Thomas Salala ni katibu tawala wa wilaya ya Mtwara ambaye ni katibu wa kamati hiyo. Hapa anaeleza majukumu ya kamati hiyo.
Majukumu ambayo tumepewa ni pamoja na kupeleleza na kuchunguza malalamiko dhidi ya mahakimu na wasaidizi wa sheria wa majaji, kufanya uamuzi na kuandaa ripoti ya upelelezi na uchunguzi. Malalamiko ya ukiukwaji wa maadili pekee. Tuweke sawa hapa. Kazi ya hii kamati ni kuchunguza malalamiko ya maadili pekee. Sawa ndugu zangu? Kamati ya maadili pekee, na ni kwa mahakimu na wasaidizi wa sheria wa majaji na maafisa wengine kwenye ngazi za mahakama za mwanzo. Nini mlalamikaji anatakiwa kufanya? Mlalamikaji kwa mujibu wa mwongozo uliotolewa na Tume ya Utumishi wa Mahakama anapaswa kuonyesha anapotoa lalamiko lake kwa yale ambayo yamemsibu juu ya aidha hakimu ama mtumishi wa mahakama yoyote yule, anawajibika kuandika lalamiko lake, na anapoandika lalamiko lake anamwandikia mwenyekiti wa kamati ya maadili ya wilaya. Anaweza akatuma meseji kama anadhani yuko mbali, lakini anapotakiwa kuandika, maelekezo ni kwamba anatakiwa aonyeshe jina lake ni nani, asifiche jina lake. Lakini kwenye hiyo barua, kama ni barua, aweke sahihi. Lakini lingine anatakiwa aonyeshe anwani ya posta ama anwani ya makazi.
Baadhi ya wajumbe walipata nafasi pia kuzungumza kuhusiana na kamati hiyo.
Sasa kwa mujibu wa sheria hiyo sheria namba 4 ya mwaka 2011, sheria ambayo imeanzisha hizi kamati, inaeleza wajumbe mle ndani au quorum kwamba mwenyekiti ni mkuu wa wilaya wa hiyo wilaya, kwa maana kwamba kwa Mtwara ni mkuu wa wilaya Mtwara, halafu ni hakimu mkazi mfawizi wa wilaya, yeye anaingia kwa nafasi yake. Ama kama hakimu mkazi mfawizi wa wilaya hayupo, basi hakimu mkazi mfawizi wa mkoa, tunaita mahakama ya hakimu mkazi. Halafu kunakuwa na wajumbe wawili ambao kama nilivyosema wanateuliwa na Mheshimiwa Jaji mfawizi, na wajumbe wawili ambao wanateuliwa na mwenyekiti mkuu wa wilaya.
Kuundwa kwa hizi kamati, pengine nyinyi ambao mmepewa dhamana ya kutafsiri sheria hii mmelipokeaje, lakini pia itarahisisha vipi katika utendaji wenu wa kazi?
Kuundwa kwa kamati hizi kwa sisi watafsiri wa sheria au kwa mahakama ya Tanzania kwa ujumla zina manufaa sana.
Kama unavyofahamu kwamba kazi ya kutoa haki inatakiwa itolewe na watu ambao hawatiliwi shaka na wananchi. Maana ndio maana unaona kamati hizi zinadili na maadili, kwamba haiwezekani kama mtoa haki, kwa maana kama kwa mfano afisa wa mahakama, hakimu, anakuwa sio mtu wa maadili. Na ndio maana kamati hizi ziko kwa ajili ya kuwaangalia ili waweze kutunza yale maadili kiasi kwamba hata mwananchi anapoenda kusikilizwa kesi yake, basi anaona mtu huyu yuko sahihi. Umeona? Kwa hiyo inatusaidia kupata huduma bora kwa watendaji, kwa mheshimiwa mahakimu. Maana kwamba kama kukiwa hakuna kamati ambazo zinacheki maadili ya hawa watu, basi wananchi watadharau tu hata huduma zinazotolewa. Na kama ambavyo tunajua kwamba kazi ya kutoa haki ni kazi ya Mungu ambayo sisi wananchi tumepewa. Kwa hiyo sasa mtu kama ambao ni kazi ya Mungu afu unaambiwa ukatoe haki kama huna maadili, inaondoa ile maana. Kwa hiyo ndio maana unakuta kwamba ni lazima kuwe na vyombo ambavyo vinaangalia maadili ya huyu mtu ambaye anatoa haki.